Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Ni weekend ya moto kweli kweli kwa Simba, lakini pia ni weekend ya moto kweli kweli kwa Young Africans. Achana na weekend ya moto kwa hizo timu, bado pia ni weekend ya moto kwa Mamelodi Sundowns na Al Ahly, mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika kutoka pale Misri. Hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho na Mamelodi Sundowns kutoka pale dimba la Loftus, ambapo wananchi mchezo wao wa kwanza walitoka sare bila kufungana dhidi ya Masandawana. Kwa hiyo ni mechi ya must winning game kwa Mamelodi Sundowns, lakini Young Africans matokeo ya sare yana advantage kwake. Goalkeeper anaanza kama kawaida Djigui Diarra kwenye milingoti mitatu kuhakikisha ya kwamba Mamelodi Sundowns hawapati nafasi za kutengeneza na hawamfikii kirahisi zile nyavu za Young Africans. Amekuwa golikipa mwenye kiwango bora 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 sana, lakini furubeki ni Dickson Job akichukua nafasi ya Yao Kouassi Attohoula ambaye bado ni majeruhi. Dickson Job mechi iliyopita aliweza kumficha vyema Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns na kuonekana kama vile hakuwepo uwanjani mpaka anafanyiwa sabu, lakini upande huo huo wa kushoto yupo mwamba waziri wa kumwaga maji Joyce Lomalisa Mutambala, naye miongoni mwa mechi bora kabisa ambayo alikuwa nayo ni dhidi ya Mamelodi Sundowns na Young Africans, mechi ambayo walitoa sare ya bila kufungana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Joyce Lomalisa anacheza kama wingback, siku hiyo alifanya kazi yake vyema zaidi. Beki wa kati ni beki kitasa, beki katili, beki mwenye roho ngumu, mwite Ibrahim Abdullah Bacca, beki ambaye hanaga kazi ndogo uwanjani, anakwenda kusimama tena kwa mara nyingine tena kutetea salamu za wananchi kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, kwani lolote linawezekana. Ibrahim Bacca kwenye kiwango bora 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 sana kwenye misimu ya hivi karibuni. Ukitaka kumfananisha basi hakuna beki ambaye unaweza ukamfananisha naye, lakini anacheza na Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha mchezo mzuri kwenye mechi ya mkondo wa kwanza dhidi ya Masandawana, ambapo walihakikisha wanatunza clean sheet bila kuruhusu bao lolote kwenye mchezo huu ambao walikuwa wanacheza kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Na kwa sasa wanakwenda kukutana na Masandawana kwenye dimba la Loftus kule Afrika Kusini, ambapo dimba hilo litachukua takribani mashabiki 45,000 na katikati mwenye nyumba yake amerejea Daktari Khalid Aucho. Kwenye mchezo uliopita hakuhusika kwa sababu alikuwa majeruhi na kocha Miguel Gamondi aliweka wazi, na sasa yupo fiti 100%, anarejea kwenye kikosi cha wanaume ambao watakuwa wakipambania safari na matumaini ya Young Africans kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, pamoja na bonasi zote ambazo wameahidiwa na viongozi, lakini pia na wachezaji wenyewe kwa wenyewe. Bado Khalid Aucho anaendelea kuwa bora zaidi. Na nambari 7 yupo Maxi Mpia Nzengeli. Ukimtazama Maxi Mpia Nzengeli kwenye mchezo uliopita wa Masandawana, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango bora sana siku hiyo, miongoni mwa wachezaji ambao walivuja jasho kweli kweli kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Isivyo bahati, game ilitamatika kwa sare ya bila kufungana. Ni mchezo mwingine, dakika 90 zingine za kwenda kujiuliza namna gani ya kupata. Mudathir Yahya Abbas akipewa nambari 8, muda day ilimlipa baada ya kuwa na kiwango bora mpaka kuchaguliwa na CAF kuwa mchezaji aliyetoa skills of the day. Kwa hiyo basi anarejea tena kule Pretoria, Afrika Kusini kupambania nembo ya Young Africans kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mudathir Yahya Abbas amekuwa na kiwango bora sana kwa mechi za hivi karibuni, miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa hivi Miguel Angel Gamondi anahusudu sana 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 sana. Na namba 9 anapisha Clement Mzize na anaingia Kennedy Musonda. Kennedy Musonda, kumbuka, ana historia ya kufunga bao pale Afrika Kusini walipokutana na Marumo Gallants kwenye kombe la shirikisho nusu fainali ya msimu uliopita na wakacheza kwenda fainali. Kennedy Musonda ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kutengeneza nafasi, lakini pia wana matumizi mazuri ya nafasi, huku akiwa anasifika zaidi kwa kutumia kichwa chake. Kwenye miongoni mwa michezo hivi karibuni kwenye kimataifa amekuwa akiuwasha moto zaidi. Namba 10 yupo left footer magician Stephen Ki Aziz, nyota ambaye ameahidi kutoa milioni 1 kwa kila mchezaji atakayefunga bao la Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia kama mabeki wake wakifanikiwa kutunza clean sheet, pia atatoa shilingi milioni 1 pesa ya Kitanzania cash, na hiyo ni baada tu ya mchezo kutamatika. Stephen Ki Aziz anautaka mchezo, anaitaka fainali ya Klabu Bingwa barani Afrika akiwa na Young Africans. Nyota mwingine ambaye sasa amerejeshwa kwenye kikosi cha Young Africans ni Mwamba Pacome Zouzoua, wao wanamuita Profesa, nyota ambaye alikosekana kwenye mchezo uliopita wakati Yanga wakitoa sare Ya bila kufungana kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Tanzania, na kwa sasa anarejea kikosini tena akiwa fiti takriban asilimia 80 ambazo atakwenda kuipambania Young Africans. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana ukipiga mahesabu wachezaji ambao wana mafanikio. Kumbuka huyu ndiye alikuwa mchezaji bora kwenye group stage ya CAF Champions League kwa 2023 2024. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kuchungwa kwenye kikosi cha Young Africans. Isivyo bahati walimkosa au walikosa huduma yake kwenye mchezo uliopita. Mchezo huu wananchi wanahitaji kwenda kucheza nusu fainali. Mamelodi Sundowns wapo kwenye presha kubwa ya kuweza kuwahimili wananchi. Pacome Zouzoua Mwamba atakuwa kwenye kiungo cha Young Africans kuhakikisha kwamba safu ya ushambuliaji inapata kila wanachokitaka kutoka kwake. Ni miongoni mwa wachezaji bora sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, ni miongoni mwa wachezaji bora kwenye CAF Champions League hadi hivi sasa, akiwa amefunga magoli 3 na kutoa asisti 1. Hivyo basi sio mchezaji wa kuchukulia poa poa, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wa kuchungwa mno kwenye kikosi cha Young Africans. CR Belouizdad wanakumbuka shughuli aliyoyafanya. Je, nini maoni yako kwa kikosi hiki cha Miguel Gamondi dhidi ya Masandawana?